Na mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ametupilia mbali madai kwamba kuna mgawanyiko ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Kiongozi huyo wa Azimio ametupilia mbali madai ambayo imekuwa ikienea kwenye mitandao ya kijamii yakisema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja ambao hawajaweza kukubaliana na ripoti iliyotolewa na kamati ya mazungumzo ambayo iliongozwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, anamzungumzia Kimani Ichung'wah. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye amefichua ukweli wa mambo, amesema kwamba ndio wao kama wanaazimio la Umoja kuna baadhi ya masuala ambayo walikubaliana nayo kuhusiana na ripoti hiyo ambayo ilitolewa na kamati hiyo, lakini kuna baadhi ya viongozi ambao walikataa matokeo ya ripoti hiyo. Hayo yanajiri wakati ambapo kumekuwepo na taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda Bi Martha Karua ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya na ambaye pia alikuwa mgombea mwenza wa Raila Amolo Odinga huenda akajiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Hata hivyo, Raila ametupilia mbali madai hayo akisema kwamba hakuna mgawanyiko ndani ya Azimio la Umoja. Badala yake amesema kwamba wao kama wanaazimio la Umoja lengo lao lilikuwa ni kuhakikisha kwamba Wakenya wanapunguziwa gharama ya maisha, na ndio maana baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja hawakuweza kukubaliana na ripoti ambayo ilitolewa na kamati ya mazungumzo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Ikumbuke kwamba kiongozi ambaye ni Eugene Wamalwa na pia Bi Martha Karua na Jeremiah Kioni walipinga vikali ripoti ya mazungumzo wakisema kwamba ripoti hiyo haikuangazia gharama ya maisha. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa Raila ameweka wazi kwamba wao kama wanaazimio la Umoja hawana mgawanyiko, lakini wanasema kwamba lazima serikali ya Rais William Ruto iweze kuangazia swala la gharama ya maisha. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe papa hapa ndani ya Bambika Media 254.